Wajumbe wa chama cha Wiper wamemuidhinisha kinara wao Kalonzo Musyoka kuwa mgombea wake wa urais mwaka ujao. Katika kongamano la wajumbe lililohudhuriwa na kinara wa ODM Raila Odinga, viongozi wengine wamepigia upatu muungano mmoja wa kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu ujao, kama anavyoarifu sasa Stephen Letoo.
Wajumbe 6,000 kutoka kaunti zote 47 walikongamana katika ukumbi wa Kasarani na kumpa Kalonzo mwenge na idhini ya kuwania urais kwa chama cha Wiper.
I accept your nomination as a candidate for the Wiper Democratic Movement for the presidency of the Republic of Kenya.
Kalonzo katika manifesto yake ametangaza kuwa atakabiliana na hali ngumu ya kiuchumi na kufanya elimu ya sekondari kuwa bure na kufuata nyayo za Rais mstaafu Mwai Kibaki kama makamu wake.
When I'm president, we will implement fully free secondary education.
Kinara wa ODM Raila Odinga naye kwa upande wake alinadi sera za umoja kwa Wakenya.
Sasa mimi nasema hongera kwa Kalonzo, manake leo tayari ametawazwa kama candidate ya chama cha Wiper. Ongea juu ya mambo ya Azimio la Umoja. Azimio la Umoja ya kuleta Wakenya kama kitu kimoja.
Siasa za kufanya muungano mmoja wa kisiasa nazo pia zikisheheni.
Kama wote wataamua ni Kalonzo Musyoka, tutaenda kulala kwa vile hii maneno tutamaliza mapema.
Kama marafiki wake tuna imani kwamba yeye akitunukiwa hiyo nafasi na Wakenya na Mwenyezi Mungu atatekeleza wajibu wake vizuri.
We will still expect you to continue the talk for the sake of this country.
I'm proud that is the founding fathers of OKA, ambao we've all come together for that singular unity of purpose.
Tunatakia nchi yetu mazuri, tunatakia nchi yetu uongozi mzuri.
Wajumbe wa chama cha Wiper wamemuidhinisha Kalonzo Musyoka kuwania kiti cha urais kupitia chama hicho na kumpa nafasi ya kufanya muungano na vyama vingine ili kuhakikisha kwamba wamemrithi Rais Uhuru Kenyatta mwaka ujao. Stephen Letoo, runinga ya Citizen kutoka kaunti.